Mkwe. Hii ni heshima kubwa ambayo mama anafurahi, lakini pia kwa majina anaitwa
Ndiyo. Mm. Ndiyo, mi naitwa Lizi Masila, naitwa Lizi Masila.
ndio,
Ndiyo, ndiyo.
anaitwa Lizi Masila. Sasa Lizi Masila,
Mm.
wewe unakabidhi mtoto wako aondoke, hausikii kuumia kidogo kwenye moyo wako?
Mimi na kile Waingereza wanasema mixed feelings, yaani ninafurahi tena pia kidogo nasema mwanangu nitamkosa, manake kila siku nimemzoea, yuanifulia, yuanioshea.
Ndio, ndio,
Lakini hata hivyo namkabidhi kwa mkwe wangu aende akatengeneze boma lake, awe na mume awe na watoto pia, naye aendelee huko nkukua pia.
ndio.
Ndiyo, nashukuru Mungu.
Ni nini ambacho unaweza ukakisema kwa siku ya leo, unakumbuka, unakabidhi mtoto wako sasa?
Ndiyo.
Ni nini ambacho ukikaa chini unakumbuka, Mueni alikuwa yuko hivi na hivi? Unajifunza nini kwa mtoto wako sasa hivi?
Mwanangu mtulivu, mtiifu, mwenye bidii, amenifanya mimi nikajisikia mama wa maana sana.
Ndio,
Ndiyo, na mtoto ambaye amesoma, nashukuru Mungu tena ameokoka, amempenda Yesu, yuenda mbinguni.
ameokoa. Ndio,
Mimi naona akienda na manake mkwe wangu pia ameokoka, watatengeneza jamii nzuri, kisha watakuwa wa manufaa hata kwa jamii.
ndio, ndio.
Kwa majirani, kila mtu atanufaika.
Asante sana mama. Ndugu mtazamaji wa KSTV, kama unavyosikia kwamba kuna mafunzo anajifunza. Ukiwa mtiifu mama yako hata kusahau. Nimejifunza kitu, ukiwa mtiifu mama yako hata kusahau.
Mm, kweli kabisa.
Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yako hawezi kuyataja yote.
Ndiyo.
Tangia amemlea mtoto, amemzaa akiwa mdogo na akamlea, akasoma, akafanya.
Mm,
Kuna mambo ambayo mzazi huwa anayanoti kwa mtoto na lazima akiwa yuko kwake sasa atakuwa anayakumbuka na anasema hakika Mungu amenipa kifaa, amenipa mtoto.
ndiyo.
Huyu ndiye mama yake Mueni na nitakuletea Mueni mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Hakika habari zote zitakazo trend hapa nitakuletea kupitia KSTV. Ungependa kumshauri nini mtazamaji wa KSTV akiwa ni kijana au mama ana mtoto wake na anahitaji kuingia kwenye ndoa, na ungependa kushauri nini? Kwa sababu kuna vijana wanakimbilia kwenye ndoa na wengine hawaleti heshima kwenye familia.
Wasikimbilie ndoa jameni, ndoa ilianzishwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Kwa hivyo lazima tuipatie heshima na iende vile ambavyo kulingana na vile Biblia inatuambia.
ndio,
Manake ni institution, ni unit ambayo Mungu mwenyewe ndio alitengeneza.
ndio,
Biblia inatuelezea majukumu ya mama, majukumu ya baba nyumbani, majukumu ya watoto. Tuwabariki watoto wetu, ndio wakienda huko wawe na baraka na wawe kielelezo.
ndio, ndio, ndio,
Ndiyo, vijana nao pia wasikimbilie, wafanye taratibu, wapate waombe Mungu, Mungu atawapatia wake mke mzuri, alafu pia mtegemee Mungu.
ndio. Ndugu mtazamaji, asante kwa ushauri mzuri.
Mm, mm,
Nafikiri umesikia ushauri mzuri ambao umetolewa na mama hapa.
mm,
Hata mimi nimeuchukua. Kama wewe ni wa kwako chukua, mimi ni wa kwangu chukua, sitakimbilia bali nitajiandaa.
mm.
Ndugu mtazamaji wa KSTV, ni habari zote ambazo nimekuletea kupitia hapa katika habari hii au tukio hili linaloendelea mahali hapa.
Ndiyo,
Niko na mama Mueni na tayari ameshatoa mawili matatu ambayo tumehojiana, tumejadiliana hapa, na sasa hivi nataka nimruhusu aende akaendelee na mambo yake ambayo alikuwa anaendelea nayo.
ndiyo. Mm, mm,
Pengine sasa ni nini ambacho cha mwisho kabisa unataka kukisema kwa watu wa hapa Shimba Hills na watu wa Mombasa na watu wa Nairobi, Kenya nzima kiujumla, ambao watakutazama kupitia KSTV East Africa yote au UK, wapi, una nini cha kusema?
mhm. Tuna harusi inakuja na ndio mwanzo wa jamii mpya. Tuendelee kuombeana, tuendelee kumtegemea Mungu.
Ndio.
Wakristo tusimsahau Mungu, maanake Yesu yuaja.
Amen.
Yes.
Ndugu mtazamaji, asante. Asante kwa hayo uliyosema. Kuna harusi inakuja, tumtegemee Mungu. Harusi iko lini?
Harusi leo ni sherehe ya kinyumbani. Harusi iko tarehe 31 mwezi wa 8,
Tarehe 31 mwezi wa 8 ndio harusi itakuwa Nairobi.
itakuwa Nairobi. Ndiyo.
Kwa wale watu wote mko hapo Nairobi, yani nitataja tu maeneo Isipe, mko hapo maeneo yale yale yote yako hapo
Itakuwa Karen Bethany Gardens.
Karen Bethany Gardens.
Yes.
Fika pale na zawadi zako, ingia kwa mwaliko, kama sio kuna mialiko.
Mealikwa kabisa nyote.
Wote mnaalikwa kuja, ukumbi ni mkubwa.
Ndiyo.
Asante ndugu mtazamaji wa KSTV, mama ninashukuru, Mungu akubariki sana.
Asante.
Naomba nikuruhusu sasa uendelee na kazi zako. Thank you.
Asante mwanangu. Haya.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa na mama Mueni hapa ambaye tayari umesikia maneno yote aliyoongea na ana furaha kubwa sana kwa haya ambayo yanafanyika maeneo haya ya hapa Shimba Hills Mangawani, ambapo ni sherehe ambazo ni maandalizi ya sherehe yanayoendelea mahali hapa. Nafikiri hata wewe utaenjoy utakapoona kupitia KST TV mahali popote ulipo, ukiwa Uganda, Kenya, Tanzania, Kampala, sehemu yoyote uliopo, hata yani KSTV inapokufikia utashuhudia kinachoendelea mahali hapa na hakika utafurahi sana. Na ripoti moja kwa moja kutoka eneo la tukio, eneo bashasha kabisa, eneo lenye mandhari nzuri. Jina langu naitwa Samson Simon, mwandishi kutoka KSTV reporter, mkurugenzi wa habari KSTV, habari na uinjilisti. Asante, tukutane YouTube kila siku, subscribe, comment, chochote utakachokiona hapo usiache kusubscribe na Mungu atakubariki sana. Goodbye, thank you.